Lakini atakayemwamini Yesu Kristo amepata uzima wa milele.
Kama ni mchafu, hata kama umeharibikiwa, hata kama una magonjwa ya zinaa unanuka, Yesu anakupokea. Yesu anakupokea. Yesu anakuweka huru. Yesu anakuweka huru. Tunahubiri injili ya upendo, tunahubiri injili ya upendo. Hatuko hapa kukutisha, lakini usiposikia, iko siku utajibu. Ipo siku utaona picha yangu, utaona picha yangu kwenye kioo ikirudisha hii injili.
Macho mwanadamu anapoona kuna usalama, kumbe mbele yake kuna uharibifu. Ndio maana neno limetumwa Isongole ili uweze kubadilika, ili uweze kutoka kwenye hatua ulionayo, ili umwamini Yesu, ili maisha yako yawe salama, ili maisha yako yabadilike, ili maisha yako yawe salama. Salama pekee inapatikana kwa Yesu, haipatikani kwa fedha. Kuna watu wamejidanganya, wanasema wakiwa na fedha sana ndio watapata amani. Nataka nikwambie, fedha utaziacha, hata magari utayaacha, ndugu zako watazing'ang'ania, lakini Yesu ukiwa naye, tunasema kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Mengi yanakuwa na watu wachache. Bahati mbaya watu hao hao wachache, kunakuwa na watu wachache katika wachache walio serious. Wengine wanakuwa wana utani. Sasa ni mapenzi ya Mungu Isongole, katika uchache huu tulio nao tusiwepo ambao hatuko serious, ili huu moto uliowaka hawa wakaokoka